Kisa kinaelezwa kwamba tai ndege anayepaa aliwahi kuzaa, aliwahi kuwa na watoto. Baada ya kutotoa hao watoto akawaweka kwenye vifaranga vya kuku, na kifaranga hichi baada ya kuwekwa kwenye kutotolewa kwenye na kuwekwa kwenye akachangamana kwenye watoto wa kuku, naye akawa anatembea kama kuku, na yeye akawa anakula kama kuchakua chakua. Lakini siku moja tai wengine walikuwa wanapita angani, wakaangalia wakaona, mbona kuna kifaranga mmoja pale amefanana kama sisi, kama mtoto wetu. Lakini ndipo baadaye wakaenda taratibu, wakaenda taratibu, wakaanza kuongea naye. Hichi ni kisa kidogo katika kitabu fulani nilikisoma. Wakaanza kuongea, mwambia wewe ni tai, sio kuku. Tai tunaweza kuruka juu, tai tunaweza kuwa na uwezo wa kupaa zaidi. Kwa sababu huyu tai kifaranga alikuwa hajitambui, akawa anakatalia. Akiwa akimchukua akimrusha hivi, anaanguka chini, anaumia, anaanguka chini, anaumia. Siku moja akamchukua akapeleka juu kabisa kwenye milima, alafu akamwachilia. Alafu akajitahidi, akaanza kwenda, akaanza kwenda, akaanza kwenda, akaanza akajiona kama ameweza. Baadaye akaanguka. Baadaye akili zikamjia kwamba kumbe mimi ninapaswa, sijajitambua, kumbe mimi ni tai. Usipojitambua utaanza kuwa kama kuku, japokuwa wewe ni tai. Maana yake ni kwamba usipojitambua wakati fulani, kuna watu wanaendesha mahusiano kulingana na magazeti yanavyosema, hawa nao hawajitambui. Kuna watu wanafanya mahusiano yao ya ndoa kama vile wanavyoangalia filamu na maigizo. Hello. Anafanya vile maigizo kama anavyoona maigizo yanavyofanyika. Wenzako wale wanaofanya maigizo wanafanya rehearsal, na wewe ndio haina rehearsal. Wenzako wanafanya sema, na kamera iko nyuma inamchukua, kwambia hapo nirudia, piga busu vizuri. Anachukua anapiga busu chwa, na wewe sema anaona. Sikiliza, wale wanafanya rehearsal. Ndoa yako usiendeshe kama maigizo. Mahusiano yako usifanye kama vile wanavyoigiza movie. Wasema na mimi nataka vile, mimi nataka tuwe kama vile. Kuna watu hawajitambui katika mahusiano. Na kwa sababu hawajitambui kumekuwa na migogoro mingi. Mungu wetu alipotukomboa alitambua kwamba sisi tumejisahau, na alipomtuma Yesu Kristo kuja kutukomboa katika ulimwengu huu wa dhambi, na baada ya kutukomboa akatupatia ile nguvu ya kujitambua ikawa imeondoka. Yesu ametukomboa, na kwa sababu hiyo Yesu anatuhitaji katika jioni ya leo, katika somo hili. Mungu anahitaji tujitambue. Na unapojitambua na ukajitambua kabisa kwamba kumbe mimi kwa nini nahitaji kuwa kwenye mahusiano? Kwa nini nahitaji kuchumbiwa? Kwa nini nataka kuolewa? Kwa nini nahitaji kuwa na kuolewa? Kwa nini niko kwenye ndoa? Kuna level lazima ufike nguvu, ufike level ya kujitambua. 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 Jioni ya leo somo hili ni pana, lina sehemu yake ya pili na ya tatu, lakini ni sehemu ya kwanza tu, na yako mafungu kadhaa nitaanza kuyasoma jioni ya leo. Kabla sijayasoma, lazima ili uweze kusaidika, lazima ujitambue wewe ni nani. Hello. Lazima ujitambue wewe ni nani. Lazima ujitambue wewe ni nani. Usipojitambua wewe ni nani, utafanya mahusiano ya ajabu sana katika maisha yako. Sasa wanasaikolojia baada wanaosoma sayansi ya kutambua wanadamu wamekuja na mambo mbalimbali, namna ya kujitambua. Na hili nitaanza katika sehemu ya kwanza. Na mwisho wa siku utatambua kwamba na wewe uko katika kundi gani. Yako makundi kadhaa ya wanadamu, jinsi Mungu alivyotuumba sisi na ndivyo tulivyo. Na hayo nitazungumzia sana katika masomo ya kaya na familia. Lakini jinsi ambavyo sisi wanaume tulivyo na jinsi ambavyo wanawake walivyo, kuna makundi ambao unaingia ndani yake, na unapojitambua kwamba wewe ni mtu wa namna gani itakusaidia ili uweze kufanya mahusiano na namna gani. Hivi unajua kwamba kuna mwanaume na mwanamke. Kuna mwanaume na mwanamke ambaye kwa kweli yeye ni mwanaume ambaye yeye tu katika hali ya kapela, yani ni mtu kapela kapela tu. Kuna wanaume ambao wenyewe ni aina fulani ya wanaume ambao wenyewe wanapenda kuwa katika wanaume kapela. Yaani maisha yake kabla ya kuoa na maisha yake baada ya kuoa yanafanana. Hello. Yaani maisha ya huyu mwanaume ambaye ni kapela ni lifestyle ambayo kabla ya kuoa alivyokuwa na baada ya kuoa hakuna tofauti. Na kwa sababu hiyo hawa katika una njia rahisi tu ya kuwatambua. Mojawapo njia ambayo ya kuwatambua ni kwamba hawatofautishi maisha yao ya kabla ya kuoa na baada ya kuoa. Hiyo ni aina ya grupu mojawapo la wanaume. Na hawa ni wanaume ambao ni wanaume wa ajabu sana. Ni wanaume ambao hata baada ya kuoa haoni shida kukaa mbali na familia yake. Huwa yeye haoni shida kwamba yuko familia yake kwa Dar es Salaam, yeye anaishi Dodoma, alafu anaona sawa tu. Akiona mara moja kwa miezi 3 anachukua kawaida, yeye kwake anaona imetosha.
Anaenjoy kuishi mwenyewe, yaani kuishi na familia yake mbali, yeye anaona hiyo ndio sawa. Wanaume kapela. Na huyu hata kwenye mahusiano ya uchumba utamtambua tu, na ni rahisi sana kuweza kumwelewa. Kwa hiyo wanaume wa namna hii, njia mojawapo ambao wanaweza kuwatambua watu wa namna hii, kama ni mtu ambaye yani unajikuta hata kama baada ya kuoa anapenda maisha sana ya kijiweni. Yaani utakuta kijiweni story kwa sana, wewe si ukale kwa mke wake. Yaani utakuta yuko busy anakula kwa mama ntilie, yaani hajai kwamba kuna mke anapika nyumbani, yaani yeye hiyo ya kwake sio issue sana. Yaani maisha ya kijiweni, maisha ya mtaani, akiwa na marafiki zake anapiga story mpaka usiku wa manane, yuko tu busy na marafiki zake anaangalia mipira na vitu vya namna hiyo. Yaani huyu ni mwanaume ambaye anapenda tu maisha ya ukapela tu hivyo. Na mwanamke utaongea wewe mpaka mishipa itakusimama. Lakini yeye kwake anaona raha kuendelea kuishi namna hiyo. Marafiki zake bado wako karibu, nafasi ambayo ingechukuliwa na mke wake imechukuliwa na marafiki zake. Mwanaume ambaye anapenda kuishi maisha ambayo ya ukapela. Na wao wanakuwa na changamoto zao nyingi. Kwa hiyo lazima wewe baba ujitambue. Sasa nakuuliza swali, na kabla sijakuuliza hili swali utakuja kugundua baadaye ya kwamba aina za wanaume nyinyi ambao mmeolewa, aina za wanaume waliowaoa, utakuja kugundua hayo, ameoa haja, anaishi kama kana kwamba hana mke vile. Hata kama ana watoto unaweza kuona kama ana tofauti sana, bado anaendeleza maisha yake yale yale tu. Mwanaume ambaye anakuwa na hata katika maisha ya yani unashindwa kumuelewa. Hivi una mke una watu, yani unashindwa kumuelewa, yupo yupo tu design fulani hivi. Wewe naende mbele kidogo kwa sababu pia kuna namna ya kuwasaidia pia. Lakini kuna kundi jingine ambalo kundi la pili, ili sasa mwanaume pia ujitambue katika kundi hili. Hili ni wanaume ambao, mwanaume ambaye ni litoto. Hello. Mwanaume ambaye ni litoto. Yaani huyu awe na mke, awe na watoto, lenyewe bado ni litoto la kulelewa tu. Yaani mke atashughulika na ada za watoto, yeye yupo. Mke atashughulika na kodi, yeye sawa. Yeye sawa, yeye yupo tu. Yaani yeye kuta mama anashughulika na kila kitu kwenye ndoa. Yaani yeye tu, yani kana kwamba tu utafanya kila linalowezekana wewe mwanamke, lakini yeye yupo yupo tu. Yaani yupo yupo tu. Mwanaume ambaye ni litoto, yani hana uwezo wa kufanya maamuzi yoyote. Mwanamke atapambana kutafuta kiwanja, yeye anachukua sawa. Mwanaume ambaye ni litoto, ni la kulelewa tu. Yaani limekuwa jitu zima na wajukuu, lakini bado ni la kulelewa tu. Hili nalo ni mwanaume ambaye litoto. Sasa kama umeolewa na mwanaume wa namna hii, basi itakuwa kama msalaba wako, lakini bado Mungu anaweza kumbadilisha endapo atajitambua. Haleluya. Mwanaume ambaye ni litoto. Mwanaume ambaye ni litoto. Principle ya kwanza kumtambua yule mwanaume la mwanaume lidekaje? Linadeka mno. Halo. Ni mwanaume ambalo linadeka mno. Siku hizi kuna msemo kule mtaani anasema mwanaume suruali tu. Yeye bapikisha kazi moja tu ya kuzalisha mwanaume, la hizo nyingine za kuzalisha mwanamke, hizo nyingine zote zimekufa. Wajibu na majukumu hatekelezi, hafanyi chochote. Yeye lenyewe la kulelewa tu. Inafika hatua mama anakusanya wana watoto na mume wote amefanya watoto sasa humo ndani. Mwanaume litoto ovyo. Na kwa sababu hiyo Mungu anahitaji katika mikutano hiyo wanaume waweze kujitambua. Mwanaume ambaye ni litoto, ubadilike, unatutia aibu wanaume wenzako. Na iko familia za namna hii ambao wanaume hawajitambui kabisa. Mmoja hawezi kufanya maamuzi, kila kitu mke wangu. Ah, mwambie mama fulani hiyo tame. Yaani kila kitu yeye mwambie tu mama. Inafika tu hata mwanaume mwanamke mbele za watu ajitahidi tahidi hata kuficha ficha. Ah, ngoja baba aje afanye. Lenyewe hana shida, mama sema tu. Mama akisema, yaani halijitambui, litoto tu. Yaani unajua inakera. Mwanaume ambaye ni litoto. Na kwa sababu hiyo kanuni nyingine unaweza kumtambua yeye ni mwepesi sana kupeleka ugomvi kati yake na mke wake kwa watu wengine. Yaani utakuta akitoka nyumba hii nyumba hii, kama sio kwa baba mkwe ni kwa mama mkwe, kama sio kwa mjomba mtu, yani yeye mke wangu unajua, yani kwa sababu hana nguvu wa maamuzi, ni kulalamika juu ya mke wake kila kona. Litoto. Mwanaume litoto, maana hana nguvu ya kufanya maamuzi. Na kwa sababu hiyo utakuta yeye apeleka peleka, yani kila saa tu unajua mke wangu, mke wangu, yani hivyo. Lakini pia namna gani ya kuweza kumtambua mtu wa namna hii?
Mambo yanapokuwa magumu nyumbani kwake anakimbilia kwa wazazi. Baba, mama, mke wangu 1 2 3 4 5 6 na ukuta mwanaume la ile maamuzi yote yanafanywa na mama mzazi. Mama hivi na mama mzazi akimkochi yale ndio anavyofanya, na anakuwa na msimamo kwa sababu ambiwa na baba au na mama yake. Mpaka mke wake anasema wewe vipi familia yetu? Nataka tufanye maamuzi yako. Unakwambia usimpelekeshe. Kumbe ashapewa. Yaani yeye akishapewa oda mwanaume litoto, aibu. Na kwa sababu hiyo Mungu atuhitaji tujitambue. Kama uko katika kanda hiyo, uko katika grupu hilo, basi ubadilike katika jina la Yesu. Haleluya. Mwanaume litoto. Nafanya maamuzi na wazazi. Kitu kidogo tu, dada kama na dada yake ndio unakuta ndio hiyo bize kwa dada. Mke wangu 1 2 3 na ana